Rekebisha ushenzi anapogiza ili kumkabili ibilisi na kutoka mchangani akiangaza chini ya ardhi. Ni kweli tumeruhusu mfalme wa mbinguni kuota nyasi du wangapi wanafanya kazi kwa maslahi ya Mungu Mwenyezi? Jibu hakuna, bali kila mmoja anathamini chake kazi tabia kweli kila thawabu rohoni mwako itatokea. Unayo huru katika matendo haramu, wewe ndio unajifanya mtundu. Penye na fahamu mcha Mungu alipi jema, imeshautwa hukumu wenzetu huzificha katika masanduku ya chuma. Tukutanapo na amri za Mungu, amri ya usizini kwa kasi inazidi kuyumba. Kibao mwenye kipato mabuni kutoka kwa chupa, kiama kipasukia mwisho mapiga ngoli, spidi itazidi kugonga. Soja from suicide, na that's Lula. Soja from suicide, na that's Lula. Soja from suicide, na that's Lula. Kama kwenda kumile kioo, iliyo kaburi, hiki ni kioo.
Usipojiangalia kwa tayari kupokea matokeo.
Awekawa
Zingatia pia ujumbe, kumbatia wale wote mnaoninaka. Haleluya.
aweze kujitazama. Malaya kwa mpana, hukumu weka taarifa, acha umalaya, rekebisha tabia. Muda mwafaka, hili sio wala sio kupeleka. Basi nikupenda katika mchanika. Mwana wa Mungu anaposhuka, utakiona, utaweza kujivika, utaweza kujidonga. Nguvu za waganga zitatoweka. Stuka, magoroni ya chuma, mwendo unakwenda sio mzuri sikia.
Aweka wazi bayana, hiki ni kioo, waweza kujitazama. Nafasi na kurudishana kuonya, jirekebishe tabia, maneno yako sio nzuri sikia. Aweka wazi bayana, hiki ni kioo, waweza kujitazama. Nafasi na kurudishana kuonya, jirekebishe tabia, maneno yako sio nzuri sikia.
Na starehe hizi za ulimwengu ni mtego tu, shusha bendera potofu ya upunguani, itakufika gharika ukimwona shetani shinikizoni. Sasa pata mwangaza wa nuru, yasaliti maovu, yasujudu mema kwa huru, ishi na huru nategemezi, enzi busara za makula tundu wanaotoka suluhu, afisha haya fanya takavyo na Kata kata kata
Atoto mzuri, atoto sura, kunyata kama pia umbeta, chaki mandhari shwari piga kabari, tabana bei mpaka kwa
zuru na tai. Basi kwenye msingi toka basa na pana vina ukoko karata na tasto ya kwa zina na misingi mara kwa kutukani kwa kusabiti kuyanani ukirikipa kasumba yakose jadi kwa muda taratibu na ukemea usi baba na kurishani ndo maana nadi nasonga mbele kubra sisi ndo sisi ndio hiba hizi ni hiba kaleta tiba kaka zichuji na ngoja ndio masia bana kuitamani kritiki aka Esther katika isana natoa masaa suka tumesonga nazo natoka wewe maskini wa kutoka Samina pesa, Samina shuka, Samina toka, Samina pesa, Samina shuka. Nawakilisha suicide, suicide. Hapana tena tuko yetu kwenye gari. Kwenye andaki masalatu kusunga. Kila siku tupo hebu subiri kwanza. Wanakupita sasa suka tunakuja tukiwa tukavichuke kisha tungatuke bongo revo kisha vinakata bongo miti tu wanakata mata anyway wachile sakata sakata anyway wachile sakata. Yeah.
Jite wite.
G
Yeah.
G G
Oya Sani. Sani.
G.
Are you ready to the party?
Aha.
Tuko tayari?
Tunaomba mic kwenye konga, mic kwenye konga tafadhali, sound engineer.
Oh, come on. Come on. Yo. Sina hata nguzo ya kuegemea, ninapoteseka mabi wanashekelea.
Macho yako yanalengwa na machozi ya damu, yote sababu ya tamaa za wanadamu. Moyo wangu umejawa na fundo la huzuni, naona maisha yangu yanateketea katika fungu la kumi. Zalisha nasa katika tope la shida, nakaza pande zote, sio na kivuli cha mwokozi. Nikakuja na mzazi wangu, hizo zimekuwa njoro kwa baba mdogo, nilipata malezi ya wazazi na mahitaji, lakini kila siku mikono yangu napigwa pingu na historia nzuri basi nyuma nikachiwa na kazi wenye utu wameniteka nyara, nateseka mpaka najihisi kama vile nimetolewa kafara. Hakuna jinsi kwa bidii napiga sala kuomba, kisa kimetanda maisha yangu na ukungu katika mgawanyo wa urithi, shida na theluthi fungu, akina amejawa na tamaa kila sehemu, mipango midogo na mashangazo, mshika damu kufikisha za marehemu, lazima nateseka peleka karibuni nilihisi ni watu malaika, lakini tabia yangu ya sita ghafla sasa zote vita yangu kutoka mikononi mwa shetani, wana mtoto msaka wako mitaani, wala kutoka kwenye geti shamba la Mungu ndiye na hapo nimesimama na kunijia heshima kama kukumbuka kwenye mshaa ulimwengu furaha wanadamu ndio balaa, nikikumbuka nasikia chungu moyoni kama nabubujikwa na machozi usoni. Ah, maji ya shingo.
Sio ni kilio, na sasa unaenda mbio. Maisha yangu yamezidiwa na vikwazo, naonyesha chama kwenye chama kama likizo. Nikujua maisha nitaelekeza, kila ninapogusa panateleza. Sijui nikifanya na tabeba jeneza. Binadamu ana sura kali za kinyonga, kuna kuwa na mnyororo kanigeuka. Kitamani mema na wanalipotutoka, maisha kazi kama kuna popo na nyukwa. Sasa wazazi wangu pamoja kuchukua, nikifa
Maisha yangu kunyanyasa wako wanatesa, sio mzima nusu mtu nachokoza niukata kauli ya huku maisha yangu ukingoni nakaribia
wewe giza.
sio njia.
Woza. Je. Tunaimba wote au vipi? Tuimbe wote au vipi? Je. Je.
Yako nadhani unamjua, kichwa changu alinichengua, baada kuishi muda mrefu na wangu Lazizi, nikabidi niende kwa taarifu wazazi, kwamba nishapata mwenzangu, akatafuta naye pingu za maisha, kwa hakika kuna mbaya atatutenganisha. Basi baada kurudi yangu safari, nakuta mlango wa geto umepigwa kufuli, nauliza watu wote sipati jibu, ni mkasa mkubwa mwenzako kwenye simu, nikaanza misakati yangu kwa sana, lakini jitihada mwisho zikashindikana, nikaamua basi tu kutulizana, nikawa stoki nje niko ndani tunalala, huku mawazo mimi kichwani ametawala. Hawatulisha zamani mwingi wala moyo wangu na mimi barua hii kama inanihuzunisha, nikasema moyo unasononeka,
Subiri basi stori nikumalizie, sasa mwanangu nipiganie. Baada kama wiki kadhaa, ndipo hapo kapokea barua, kilichokuwa ndani sikukitambua, nikaja kuelewa baada ya kufungua, nikakuta barua yenye ujumbe mzito, ikiwa imeambatana na kadi ya mwaliko. Wangu wameruka hayupo tena nami, sasa hivi sijui mwenzangu mimi nani, ajabu dunia imenifanya kuelemewa, na hivi karibuni demu wangu anaolewa, barua nasisitiza harusini nihudhurie, sijui siku hiyo wapi nianzie, mwezi uliniacha kwenye yangu nimeanza, nabaki kama mpofu sioni pa kupapasa, nikisoma barua kumaliza bwana shindwa, nahisi kama mtu nishadonda. Shika mwenyewe usome, shika mwenyewe usome, mwenyewe uone.
Kiwa kwa enzi mpenzi, ni yako ya mzima, natumai nawe furaha na uhai. Juhudi na barua kutika nawe kujua ni mimi nasi na nikipendeza na mkasa ilichonishawishi bali nawe kuendelea kuishi sio siri, mimi mkasi kupenda kuishi maisha duni ya chini sana. Kumbuka ufukara na maskini kujipenda kuchapia hiyo usipige bwana. Sasa nalala ukiona ndani hivi punde tu mimi nataraji kufunga pingu maishani ili niishi maisha ya thamani yana gharama tena adimu kama fanya hima usikose harusini kipata andika barua hii yambatanisha kadi hii.
Basi usimalizie kusoma, basi usimalizie kusoma, bado ukiendelea moyo wangu unauchoma, kuondoka wangu
Tenganisho na umauti.
Sasa nimekubali kugawa sauti, moyo ndani masikini na naye mpenzi wangu nitakushika, maana niona leo nimeshika tama, sawa na kifaranga aliyekosa mama, alimjalia yeye ndo alonipa mimi ufukara, lakini na mimi ipo siku nitakwenda salama.
Bwana vipi?
Wewe
Au subiri.
Tute Azania Makongo
Subiri kwanza. Das. Subiri kwanza kidogo. Nataka nisikie kelele. Nikifanya hivi, nikifanya kelele zinaenda juu. Nikizungusha hivi tunaenda. Atende. Nashusha taratibu taratibu taratibu. Tunaenda tena. Taratibu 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 taratibu. Tena. Sasa kwenda kwenye kushusha tushushe taratibu, tunashusha. Twende. Twende tushushe. Tupande. Irudiwe, irudiwe.
Ubongo wangu nahisi kama unasafirika, kwa haya matatizo makubwa yaliyonifika. Shemeji yako nadhani unamjua, hata kichwa changu alikichengua. Baada kuishi muda mrefu na wangu lazizi, nikamini ningekuwa taarifu wazazi kwamba nishapata mwenzangu ambaye atatupa naye pingu za maisha, kwa hakika kuna baya tatutenganisha. Basi bwana, baada kurudi yangu safari, nakuta mlango wa geto umepigwa kufuli, nauliza watu wote sipati jibu, nikaanza kumwambeza kwenye misimu, nikaanza lisakata langu kwa sana, lakini jitihada mwisho zikashindikana, nikaamua basi tu kutulizana, nikawa sitoki nje, nipo ndani tunalala, huku mawazo
Mzima natumai nawe kiafya uhai. Dhumuni la barua ni kukutaka nawe kujua ni nini hasa na ni kipi kisa na mkasa kilichonishawishi bali nawe kaenda kuishi. Sio siri ni mnasi kupenda kuishi maisha duni ya chini sana. Kumbuka ufukara, umaskini, kututenga vimechangia hilo, usipige mwana. Sasa nani aloniona gani hivi punde tu mimi nataraji kufunga pingu maishani ili niishi maisha ya thamani yaliyo gharama tena adii kama almasi. Fanya hima usikose harusini ukipata. Katika barua hii nimebadilisha na kadi hii ya mwaliko.
Basi usimalizie kusoma, basi usimalizie kusoma, kwani ukiendelea moyo wangu na uchoma. Kwa kuondoka wa huyu mpenzi, moyo wangu umejaa na simanzi, niliamini nitatenganishwa na umauti. Sasa nimekubali fukara na sauti, bora nagawa umasikini na utajiri. Aye mpenzi wangu hawezi kushindwa kuhimili, maana leo unaniona nimeshika tama, sawa na kifaranga aliyekosa mama, atujalia yeye kwenye mimi ufukara, lakini na mimi usiku watakutana.
Nakumbuka ile ngoma. Ya, ile ngoma kwa tunarekodi tulipita eka eka nyingi mwanangu. Eka eka nyingi sana. Ya, lakini mwisho wa siku tulifanikiwa na hii ndio naweza kusema ndio muhimili wa Daz Nundaz.
Yeah.
Nakumbuka wakati tunaenda kurekodi ngoma tulikuwa watu kibao sana, tulikuwa na watu wetu kibao sana, ndugu zetu wengi sana, machizi wetu sana.
Kariakoo. Watu kama 9 hivi.
Ya, lakini wengi wetu bado wapo, lakini wengine wameshatangulia mbele ya haki. Kuna wanetu walikuwepo, kina Kisukwe, kina Mamadi Kisukwe, wakina Mankacha, wanetu wakina Pablo Escobar, rest in peace, Mungu alaze pema Pablo Escobar, sikosai.
Wazazi, ndugu jamaa na marafiki.
Kwa hiyo tunakumbuka watu wengi sana ambao wametangulia mbele ya haki.
Na mimi naamini hapo ulipo wewe mwenyewe una mpendwa wako ambaye ametangulia mbele ya haki.
Au sio?
Naamini hicho kitu. Kwenye hii moment tunataka tuwakumbuke watu wetu na ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. DJ, bwana, nilikuwa nataka tuzime taa kidogo, taa zizimwe kidogo, tufanye mtu utaratibu wa kuzima taa. Alafu nataka tuone tunawasha tochi za simu au vipi bwana? Tochi ziwashe za simu, washa tochi yako ya simu. Wai, ukumbi mzima, ukumbi mzima, ukumbi mzima.
Washa!
Ukumbi mzima, washa taa, washa taa, washa taa, washa.
Washa!
Washa tochi, washa mwanga.
Washa, onyesha mwanga.
Washa, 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 washa.
Washa,
Itakuwa huzuni kwa ndugu na masela, safari yangu itapofika.
kwenda hela.
Itakuwa huzuni kwa ndugu na masela, safari yangu itapofika. Kwenda hela, nitabaki nani yo. Anazipima peponi kamanda, anazipima peponi kama, anazipima peponi, anazipima peponi kamanda.
Cha.
Siku mapigo yako moyo umeshatambua. Mimi tena macho yangu atakufunga. Safari imewadia na kuomba. Wapunguze kulia. Sasa kama baridi mimi ninatangulia. Dunia sio makazi yangu tena. Mimi kwa Mola nilaze peponi. Hamtaniona tena mimi. Na wachieni machozi tena.
Ukipuuza wewe utakuwa huzuni kwa ndugu na masela, safari yangu itapofika utakuwa huzuni kwa ndugu na masela, safari yangu itapofika.
Utakuja kujuta. Sasa imeshawadia, Mungu Baba yangu sasa
Aga dunia
nimeshapoteza
nimezingirwa na kiza, ishafunga na mchanga, kashabakia masaa zinakata tamaa, Israeli roho yangu.
milango yangu ya napoteza Nisamehe makosa yangu niliyotenda, ili nipate makazi mema huko nakokwenda.
Kwani mwanani kimwili sipo tena, niliyofanya na kusema
Huzuni nawaga tena sirudi, nasindikizwa na maisha ukweli narudi kwenye kaburi nitanihifadhi, na mbinguni yangu milele makazi. Maombi yenu ndio yatayoniponya, nilipotokea kama singekuona duniani na
Mikono juu! Nyosha mikono juu! Mikono juu, mikono juu, mikono juu! Mikono juu! Mikono juu! Mikono juu! Mikono juu, mikono juu, mikono juu! Mikono juu! Mikono juu!
Sauti kupoteza uhai walinyemelea, macho na hofu mwilini yatiririka, mwangaza giza mwangaza, napata kivuli cha mshumaa, naenda kuna kusogelea, miaka inamwagana, dhoruba, tetemeko, ngurumo na ndani. Oh my God, roho nyuma inachomoka, chafua kimbunga, radi mwiko kuvuka, kwa shingo upande na uhai nafunga, ghafla fahamu ya soko na ukali mkubwa, taziko na ndugu, tena sio
Safari ya ishafika, heri masela ndugu na jamaa, tarudi kwa Mola wako kama umepotea. Kumbuka ahera ndipo unapoelekea, hata kutenda mema kabla kifo cha kukuta. Ukipuuza haya wewe utakuwa huzuni kwa ndugu na masela, safari yako itapofika utakuwa huzuni kwa ndugu na masela, safari yako itapofika.
Kujuta.
Itakuwa huzuni kwa ndugu na masela, safari yangu itapofika kwenda ahera. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masela, safari yangu itapofika kwenda ahera. Niombea
Sasa imeshawadia, kwa baba yangu sasa
Aga dunia
nimeshapoteza,
nimezingirwa na giza, ishafunga na mchanga, kishawadia masaa, zinakata tamaa, Israeli roho yangu.
milango yangu ya napoteza
Come on!
Nisamehe makosa yangu niliyotenda, ili nipate makazi mema huko napokwenda.
Kwani mwanani kimwili sipo tena, niliyofanya na kusema
Huzuni nawaga tena sirudi, nasindikizwa na maisha ukweli narudi kwenye kaburi nitanihifadhi, na mbinguni yangu milele makazi. Ardhi yenu ndo yatayopeponi, ilipotarejea kamwe singeuona duniani na
Mikono juu! Nyosha mikono juu! Mikono juu, mikono juu, mikono juu! Mikono juu! Mikono juu! Mikono juu! Mikono juu, mikono juu, mikono juu! Mikono juu! Mikono juu!
Safari yangu itapofika.
Dazi, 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 hebu subiri kwanza. Subiri kwanza, subiri kwanza. Wangapi wanasema isirudiwe? Wangapi wanasema isirudiwe? Wanasema irudiwe wangapi? Ah, jamani, sitarudia nyimbo zote hapa leo, sitakuwa balaa. Mara ngapi? Rudiwe mara 10. Rudia mara 10. Ah, turudie mara 10, twende. Tunarudia mara 10 hapa. Nataka tuimbe sote sasa. Mimi nataka tuimbe pamoja. Nataka ukumbi mzima uimbe, au vipi? Tumekuja kuimba wote, tunasherehekea leo sikukuu ya Bongo Flava, au vipi? Itasikika pale roho yangu itakapokuwa inatoka, hakuna kusanda, nitakuwa nimefika. Nipo kwenye jeneza tayari kwenda kuzikwa. Mauti ni nani atakayeniziba peponi? Hadi tamati mzunguko utakamilika. Kama jahazi kinadelewa duniani nanga heri ndugu jamaa suwasaidi sauti jita
Kwani kila la uhai nafuta ghafla fahamu ya zuka na utani ukungu ndugu tetetewa sio kwa mafungu G G G A G G G.
Nishakuwa mtu mzima.
Ndio moja vitu ambavyo vinachanganya. Peka sana G.
Mwisho wa siku ukaja kuambulia majuto. Nimekubali kwamba wema ujinga, wema wangu umeniponza. Wema wangu umeniponza, sasa machungu ya dunia nayaona. Nimejerege mwana pande, nimejerege mwana pande, nimejerege mwana pande, nimejerege mwana pande. Pamoja na magonjwa mwilini yaliyoelemea, ujumbe umetumwa toka kwa yangu familia kwamba uko raia ni wao wanateketea. Ghafla machozi yakaanza kunidondoka, mara mfungwa mwenzangu alikuwepo pembeni yangu akaniuliza swali liliniongeza machungu. Akaniuliza nini kinachokuliza, ni mkasa gani ndugu umekuleta humu kwenye kiza? Mwenzenu mpaka hivi sasa nashindwa kuamini kwamba wema wangu ndo umeniweka gizani. Urafiki wetu ulikuwa kama ndugu tuliposhibana, niliamini yeye ndo mwenzangu akufa na kuzikana. Habari zikanifikia kwamba mwenzangu yupo matatani, ikabidi niende kumsaidia, kwani mimi ndo rafiki yake maishani. Na ilibidi ahukumiwe hukumu kubwa sana, hivi ikabidi na mimi nimtolee dhamana. Dhamana ikaniponza mimi, ile dhamana ikaniponza mimi. Kwani ghafla swaiba wangu akatokomea, haikujulikana wapi alipoelekea. Nikawekwa chini ya ulinzi nimtolea ile dhamana, kusubiri uamuzi wa mahakama. Wema wangu umeniponza, sasa machungu ya dunia nayaona.
Wema wangu umeniponza, sasa machungu ya dunia nayaonja. Wema wangu umeniponza, sasa machungu ya dunia nayaonja. Wema wangu umeniponza, sasa machungu ya dunia nayaonja.
Ilipofika siku ya hukumu, dunia kwangu nikaiona kama sumu. Nikapelekwa mahakamani, nikapandishwa kizimbani, bwana hakimu na kutaka kunielewa hasirani. Akanihukumu kifungo cha maisha, yani naweza sema alimaanisha kwamba maisha yangu yote nitaishi gerezani, na sitotoka mpaka nitakapotoweka duniani. Bwana hakimu akagonga nyundo mezani. Bwana hakimu akagonga nyundo mezani.
Wema wangu umeniponza, sasa machungu ya dunia
Wanangu kesho tuonane.
Toka moyo nasema, hebu piga hilo gita leo. Ya Rasta. Mwenyezi Mungu ameumba, sio lazima nisifie au vipi?
G, G, sema G, sema G, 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 G.
Nachanganya umbo lake,
Nipate simwachi na nifanya nifate akinimwaga tantachi. G.
nachanganya umbo lake, nikimpata simwachi, na nifanya nimfuate, akinimwaga tatachi. Nyongona bana changanya, kuna moyo nasema anapiga gita majani kwa satana, ila mimi ni mwingine mama. Nyongona bana changanya, kuna moyo nasema kupiga gita majani kwa satana, ila mimi ni mwingine. Chini mtu mzima nikafikiria, warembo wengi sana kwenye hii dunia. Miongoni banana kichaka njia, kama wewe sina budi kumsifia. Mwenye sura matata, acha kuita, anakutata yule mtu kifua. Cheka nilipofika na bebe kakaita, kitembea mama anasitisha, mamazi hata kiweka ngozi, hata naweza katua sijisemea kazi, hapo wasimame, mbona banana watu wote kumuone. Mbona banana changanya, mbona
Tatizo kashana sehemu tatizo
China. Mzito na kipindi cha maana, kivipi ni mkate kichwa kati mimi sitaki kujuana, basi sisi kwa hivyo anaonyeshana maringo, lakini ashawahi kupima chanzi kimtindo mchizi kikabidhi China yuko shoko yuko shalo kina China yuko
Kama nanipenda kweli nimempenda pia, maana mpaka sasa bado namuimbia. Mbona watu
Hakika sifa zote popote alipo
kisha
Nyongona bwana ananichanganya,
Nyongona bwana ananichanganya,
kupiga kelele gitara kama Santana.
Sina mali nimeandama mama toto weka zini kondo kacheza na msaka wote bosi anaweza kupa alfajiri na mama akaniambia kutoka vizuri kazini kwamba kaibuka kufika pale bila ya kupoteza muda akaingia kazini akaanza kueleza shida. Okay, bosi akamkubalia na pesa akampatia, kumbe tayari alikuwa amesha kumkoleza pesa akamuongeza tukamwongeza ongeza. Mama Zakaria bado wacha nyumbani, bibi kubwa kwa kweli ya kuitamani. Kama unapoelewa mapenzi siku hizi, nishajua tazamiwa yote matumizi, kabidi kubali tena kipindi tena kupita kipindi mapenzi yashaanza shamiri, huku Kabwela mimi sina nini wala hili, bosi akaanza kupa safari nyingi za kikazi, ili kutoka kwa tumemasa madarasi, hadi kufika hapa mimi sikuelewa kama kuna picha ninayochezewa, wafanyakazi wenzangu wakaja kunishtua, siku hizi waifu wangu bosi anamchukua. Watu muuliza na waifu nilipisha, lakini wakachunguza nikaja hakikisha, nikamwambia mama toto nikimweleza bwana mkubwa atakuwa kizaza, atakuwa kizaza. Come on. Sura yangu ilipoanza kosa mwangaza, watu wakaanza kufika kwa ajili ya Hata muda mrefu haukuchukua, nikazidi changanyikiwa pale nilipogundua kwamba azizi wangu huwa waridi la maisha, leta mimba kwenye mazingira yanitatanisha.
kwanza.
Nisipweke kama kinalokosa wazazi, nikashindwa na kula wala kupata nikawa na kesha mama manani anijalie mwelekeo, huku nikivuta subira kusubiri matokeo.
usingizi,
Na kila siku mbele yangu macho kipande kipindi ambacho waifu wangu amepojifungua zaliwa mtoto kafanana na yule kizito.
ujauzito,
Kile kimechukua baba yangu ili nenda kumzuru na mtoto kwa uchungu. Lazima naleta walipoanza gharama zangu na kunikumbusha kuwa kile ni kiumbe Siku tatu akaja fanya kazi wenzangu mapokezi wakiwa na
wa Mungu. bosi wangu.
Nikimharibia basi nitapunguza wadhifa wake nafanya pate kuishi hivyo nafsi yangu inakata njia napo kazi nitai tukakesha vipi na ushauri wa kufuata mwenzenu mimi, mwenzenu mimi.
Kazini sasa
Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Chimba, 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 chimba. Chimba, chimba, chimba.
Wasageju, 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 wasageju. Saga mtawana leo, wazaramo mtanijua leo, Seni Tabora mtaona leo, Mombasa mtaona leo, Tanga Musoma mtaona leo, Dar es Salaam mtaona leo. Oh, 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 leo. Natamani niwe leo karibu, nikila niwe leo karibu, nikifurahi niwe leo karibu, nikilala niwe leo karibu. Oh, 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 leo.
Inakutisha. Usikate tamaa. Subiri vipimo. Usikate tamaa. Subiri vipimo. Usikate tamaa. Subiri vipimo. Usikate tamaa. Subiri vipimo. Sawa na
Ni
Ni bora ninyi wetu.
usimu
No, hayo maamuzi ya ajabu. Nani ulimbukeni kujiua pasipo sababu? Maradhi ni kawaida kwa binadamu, hilo fahamu. Ni vyema ungetulia upate starehe mnazipenda haina mwisho wake. Wengi wamejiletea kwa kuendekeza. Vipimo vinaonyesha ni kweli.
Afrika
I'm very sorry kupoteza nguvu. Ni vyema mfanye ibada na kumrudia Muumba wako. Kula vizuri, fanya mazoezi, pumzishe mwili wako. Ukizingatia hayo utaishi kwa matumaini. By the way, unayo nafasi, hebu jiamini.
Sasa nishakosea,
Wote.